Suala hili ni jambo kubwa sana. Leo wananchi wengi wa Zanzibar watapata fursa ya kupata huduma ya afya bure. Wataangalia afya zao, madaktari watawashauri, lakini madaktari pia watawatibu bure. Hii ni nje ya ule utaratibu wa Wizara ya Afya, lakini ni bonanza ambalo limewakusanyisha watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ambao watapata kujua afya zao. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, hongera sana kwa jambo hili. Lakini jambo la pili, namshukuru kwa kushiriki mazoezi mwanzo hadi mwisho. Hawa leo wakati wanaeleza, yeye na Mheshimiwa Fatuma Mandoba wamesema, mimi nilikuwa nawaambia, wananiambia tupunguze mwendo, lakini leo toka tumeanza usukani alikuwa nao Mheshimiwa Tabia. Kwa hiyo saa nyingine anachapuka, mimi namwambia una na wenzako, angalie wenzako nyuma, kwa sababu najua mazoezi thimu yake ni kila mmoja aweze. Kwa hiyo leo alikuwa na morali, mimi nilikuwa nauliza imetoka wapi, lakini nikapata siri, morali hii ni faraja kubwa ya wananchi wa Zanzibar ambao wanahamasika na jambo hili, na mimi nikaona nije niunge mkono, na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, nitaendelea kuunga mkono yote ambayo yana maslahi na taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili, maandalizi haya ambayo mmeyafanya, naelewa watu wengi wameshiriki katika maandalizi haya. Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote kwa nafasi zenu. Kwa kweli mmetuandalia ratiba nzuri na mmetuandalia bonanza zuri sana. Na nimeambiwa baada ya miezi 6 litafanywa tena. Mheshimiwa, hata ukifanya baada ya mwezi mmoja mimi nitashiriki, hakuna shida, ni wewe tu. Kwenye jambo zuri lazima tutaendelea kuunga mkono kwa mambo mazuri mnayoendelea kuyafanya. Mheshimiwa Rais wetu alituelekeza tuwe wabunifu katika taasisi zetu. Hii ni sehemu ya ubunifu mkubwa sana Mheshimiwa Waziri. Na mimi nikuahidi tutaendelea kukuunga mkono na tutaunga mkono Wazanzibari wenzetu wote na Watanzania, ili mradi linalofanywa leo linalenga maslahi ya nchi yetu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mazrui na timu yake ya madaktari. Kwa hakika mmefanya jambo kubwa, nami kila wakati nitakuwa mstari wa mbele kuwaunga mkono. Na washukuru sana wenzetu wa Benki ya Damu na vitengo vingine vyote kwa kuendelea kujiimarisha vizuri na kuwahudumia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Huduma hizi ni bure. Kwa hakika nakushukuruni sana wananchi kujitokeza katika bonanza letu hili, nami niwaahidi huduma ambazo zimeandaliwa zitakidhi haja ya matakwa yenu. Kwa hiyo tunakukaribisheni sana. Madaktari wetu wamejipanga vyema na wameahidi watatoa huduma nzuri na mtafurahia. Na yule ambaye ataonekana huduma lazima apelekwe mbele, basi utaratibu umeandaliwa na serikali tutatoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri. Hongereni sana. Nimepata simu nyingi za wananchi wa Zanzibar na wengine wako nje ya Zanzibar, wameona matembezi yetu haya na wote wanaunga mkono. Wengine wapo nje ya nchi, wako Marekani, wengine wako Canada, wengine wako Uingereza, wengine wako nchi za Falme za Kiarabu. Wametutumia ujumbe kutushukuru na kupongeza juhudi hizi. ZBC pamoja na vyombo vingine vyote, hongereni sana, asanteni sana. Kwa heshima kubwa sasa naomba nitamke kwamba zoezi hili la kuangalia afya zetu kwenye bonanza letu hili nimelizindua rasmi.